Alaikum habari bwana.
Hebu tupigie dua ya kushukuru kwa yote aliyotukuta.
Hilo ndo kubwa niaba ya Watanzania wote.
Tupigie dua kwanza mzee.
Dua kwa lugha yote Mungu anapokea. Tubakize ni lugha tu. Kwa hiyo ukiongea Kiingereza, Kilatini, Kiarabu ni lugha. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu zetu zote mbili zimecheza kwa kiwango kikubwa kinafaa. Lakini katika kushindana kuna matokeo tofauti tofauti. Kuna kushinda na kufungwa na kutolewa. Kimsingi mimi nataka nianze na timu yangu ambayo mimi ndio mapenzi yangu. Niwaambie wana Yanga, mpiganaji hodari hakati tamaa. Tutajifunza kutokana na makosa. Kwamba inaonekana kwamba Yanga kwenye pichi tuko vizuri. Bado jinsi gani ya kupambana hizi dhuluma zinazoendelea katika ulimwengu wa mpira. Ni hicho tu. Kwa hiyo tusife moyo, tujipange, tuwapongeze benchi la ufundi, tuna mwalimu mzuri, tuna viongozi wanaojitambua, timu inaendelea vizuri na kila mtu kaona. Leo hii ukipita kila eneo unamuongelea mchezaji ambao wao walikuwa wanaona kwamba hafai. Lakini Mkude ndio gumzo. Kwa maana hiyo zaidi kwamba Yanga tuna uwezo mkubwa popote katika mashindano na yoyote.
Wewe hujaumizwa na maamuzi ya jana ya VAR? Au kwa upande wako uliona walikuwa sahihi?
Maana yangu ni vipi? Jambo lolote kiliandaa binadamu lina kasoro yake. Sawa? Waliiweka ile kwa msaada wao, sio kwa maslahi mapana ya mashindano yote duniani. Ndio maana ile ya Lomalisa ilikwenda mbio, lakini ile itakwenda hakwenda. Ina maana huu ni mpango ulishapangwa. Alafu kizingatia kwamba shirikisho la CAF liko Misri. Rais wa CAF ndio mwenye timu ile, Mamelodi Sundowns, unategemea nini? Yaani njama zile zinaanza kuonekana hata hapa. Kama mtu aliangalia kwa umakini mkubwa, kuna move kama tatu, kuna penalti kakataliwa. Lakini yote tumejifunza kutokana na makosa. Yaani wale na kingewakuta kichwa kuta Waarabu wangetapika maji, haya yote singetokea. Kwa cha msingi wana Yanga, ombi langu kwao tushikamane.
Nimeona kwenye magrupu wanasema tuandamane, tutume ujumbe. Ona unaunga mkono hiyo?
Hapana, kuandamana sio jibu sahihi. Hata siku moja. Huo ni utoto ambao hauhusiki katika soka. Tuamini kwanza Yanga ina viongozi. Lile unaweza kulikemea viongozi watalikemea, lakini kubwa kwa wana Yanga ni tushikamane. Ili msimu unaokuja basi kila mtu anakuja hapa tumtandike nyingi. Hii shida haitatokea tena. Hatuna sababu yoyote ya kusema tunaandamana kwa lipi. Kwa hiyo matokeo ya mpira yanatokea uwanjani, hayatabadilika. Tayari wale washakwenda nusu finali, si hatumo. Kwa hiyo tujipange tu, kikubwa tusisahau tuna mashindano mengine tukabili mbele yetu. Tuna ubingwa tunataka tuutetee, kuna kombe la FA. Haya yote yanatuhusu sisi. Kwa hiyo wana Yanga tushikamane.
Kumekuwa na hofu kwamba wachezaji wengi wa Yanga huenda msimu unaokuja wakaondoka. Mfano baada ya mechi jana, mashabiki wa Mamelodi wameanzisha kampeni ya kuwashinikiza kumsajili Aziz Ki.
Hii wana Yanga ni watu hofu. Yanga kama Yanga ina uwezo kuchukua mchezaji sehemu yote duniani. Hata hao waliokuja nani aliwajua? Viongozi wetu ni wabunifu. Si wale wengine kwamba sisi tuna watu kazi yao kutafuta Yanga kama Yanga tuachie viongozi. Kaja Pacome hapa, watu wengi mambo Yanga wamemleta mzee. Leo ndio history na maongezi. Kwa hiyo yoyote yule kaondoka Mayele, Yanga imeteteleka. Kwa hiyo tusikae kufikiria mchezaji ni mfanyakazi. Atafanya kazi kutokana na maslahi yake. Akiona kuna maslahi makubwa ya kwetu hayamtoshi, mwache ende. Lakini mimi naamini wachezaji wa Yanga wanalipwa vizuri, wana maisha mazuri, na ndio maana tuna fursa wachezaji wengi wanaongozana kutaka kuichezea Yanga. Hata sisi tuna uwezo kuchukua kutoka Mamelodi Sundowns. Yanga ilipofikia hivi sasa, tuna uwezo kuchukua mchezaji sehemu yoyote. Sasa usikie kelele za mashabiki.
Wale wachezaji wana thamani ya bilioni. Yanga
Hizo ni takwimu, ni namba, sio uhalisia.
namba ni hela usajili, ni fedha za usajili.
Na nisikize kitu kimoja.
Wamemchukua mchezaji kutoka ligi daraja la kwanza Ubelgiji.
Hizo ni namba. Nikwambie kitu kimoja, hizo ni namba. Na hii pesa ina thamani kutoka na nchi tofauti tofauti. Leo hii hela yetu kwa Zambia, sisi tuko juu kipesa, sawa? Lakini kwa Kenya, pesa ya Kenya iko juu. Dola ya Zimbabwe iko chini.
Tunazungumzia dola, Ustaz Msumi.
Nasema hivi, ndio nimesema hizo ni namba. Lakini kama ingekuwa Yanga walipi vizuri, mchezaji gani kaja Yanga anaamua kuondoka? Mtaweza ukapewa mshahara mkubwa, kodi zikawa kubwa, maisha magumu makubwa. Lakini Yanga kuna marupurupu mengi. Inatokea tu mtu kafurahi kama Mchopa anakuja mchezaji anabeba mzigo katumie. Wachezaji nchi wanaishi kama nyumbani kwao, sio kama wageni.
Hebu
Safi bwana, mambo hivi.
unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Hamza Abdalla Alfani.
Wewe ni mshabiki wa Yanga ama Simba?
Mimi mwanachama, sio mshabiki. Mimi mwanachama.
Mbona kama umekwazika hivi? Nini kimekukwaza?
Bwana, kuna vitu vinatuumiza lakini hamna namna. Mimi cha kwanza kabisa ambao nakizungumzia, kwa sababu huwezi kuzungumzia mpira wa Tanzania bila kumzungumzia Rais Samia, kwa sababu ili ucheze mpira kwa amani lazima nchi iwe na amani. Pili, kwenye mpira mimi nimeamini kwamba mchezo wa mipira una dhuluma, kwa sababu mpira wa jana mimi umeniumiza sana, sio siri bro.
Wewe kwenye ligi kuu hapo hujawahi kuona dhuluma.
Dhuluma zipo, lakini hii imekuwa ya dhahiri shairi, kwa sababu ule mpira umedundia kati nda, lakini refa hata kwenda kuangalia ile VAR hakutaka. Kiukweli
Wanasema ulidunda kidogo, sio sana.
kidogo sio sana vipi, na kati angalia asilimia ngapi iliyodundia ndani, ni asilimia ngapi. Lakini yote kwa yote ndio tunajifunza kulingana na makosa, na imani na uongozi wangu nilionao utatupeleka kujifunza na mambo mengine, sio kucheza uwanjani tu, kwa sababu hii ilikuwa ni kama vile maagizo. Wewe refa hakutaka hata asogelewe na makapteni, kapteni wetu. Kwa hiyo la imetuumiza, sio siri.
Sio cha kujifunza ni kumaliza mechi nyumbani.
Akumaliza nyumbani, sisi hatunaga ugenini wala nyumbani, popote pale mpira unachezwa. Sisi Yanga tunapiga mtu popote pale, ndio asili yetu.
Al Ahly mwenyewe bezi yake ushindi mara nyingi anamaliza nyumbani.
Sasa wewe umeshasema Al Ahly, yule sana wazee wangapi pale? Wazee wote wa kanisa wale, wazee wa kanisa wote wale. Kwa hiyo lazima akamalize nyumbani kwa sababu ya kampeni ya wachezaji wa washabiki wake. Lakini ukiangalia uhalisia wa mpira unashinda popote kama una timu nzuri kama Yanga. Sisi msimu uliopita tumepiga timu 6 nje. Tulikuwa tunawapiga watu nje tu. Sio hapa tu, si popote pale tunakupiga. Yaani tumedhulumiwa. Hii ni dhuluma kabisa, tumedhulumiwa.
Watani nao wameipambania nchi vyema.
Watani wetu wale jina lenyewe wamechagua la wanyama. Kakaangu Simba ataenda wapi? Simba anaenda kuangaliwa Ngorongoro na ni mbuga za wanyama kule Ngorongoro, Serengeti. Utatoka aende wapi? Yaani wale kufungwa ni kawaida kabisa, hata mwezi kusikitika shehe. Yaani tusisikitike.
Lakini msimu uliopita nao walitolewa kwa penalty kama nyinyi.
Kutolewa kwa penalti wale walikuwa kama vile ndo nguvu zao zimeisha hapo, lakini si mpira umeuona. Wale wanasema Mamelodi wana timu nzuri, hata goal offside dakika 180 hawajapata goal offside. Na offside inafuata, sisi tunalalamikia goli lakini tumepata goli, lakini wao hata goli moja hawajapata dakika 180. Hata goli offside hawajapata.
Lakini wote mnaongea lugha moja, mmeishia robo, mwaka robo.
Kweli tunaongea lugha moja lakini utofauti upo.
Wewe Yanga nao mwaka robo.
Sio mwaka robo, mwaka mmoja ndio tumeanza.
Si mwaka mmoja ndo mwaka robo.
Mwaka robo tena hii sisi kwanza target yetu sisi ilikuwa tufike makundi. Hili kama bonus tu.
Mkaishia robo.
Tumeisha robo na ila kati ya kuisha hapo ndio utajua utofauti wetu na Simba.
Kwa mmekuwa mwaka robo.
Simba kaanza kukongwa nyumbani, kaenda kule nako kagongwa. Sisi hatujafungwa, tumetolewa na kanuni. Sijui umeelewa? Kwanza tumedhulumiwa na tukatolewa kwa kanuni.
Nao wanalalamika mmewadhulumu. Lomalisa alipaswa apate kadi nyekundu.
Ameenda kujiridhisha lakini si hajajiridhisha.